Aliumba kwa neno mbingu na nchi, atiisha kwa neno mamlaka zote, atahukumu kwa neno siku ya mwisho. Mwimbieni Bwana, libarikieni jina lake. Imbeni Bwana, libarikieni jina lake.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2019, siku ya Jumanne, juma la 27 la mwaka C wa Kanisa. Leo somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi aya ya 42. Karibuni tusikilize somo la Injili. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, katika Injili ya leo Mtakatifu Luka anatueleza habari juu ya Yesu anapotembelea nyumbani kwa Martha na Mariamu. Katika sehemu hii ya Injili tunajifunza juu ya mawazo makuu manne: wazo la ukarimu na upendo, wazo la kukaa karibu na Yesu, kutenda kazi pasipo manung'uniko na kutosumbukia miili yetu kupita kiasi. Wapendwa familia ya Mungu, Mariamu na Martha wanaonekana wenye moyo wa ukarimu na upendo mkuu na shauku kubwa ya kumkaribisha Yesu nyumbani kwao na kukubali kuhangaika kwa ajili ya mahitaji yake, Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya 38. Mariamu anachagua zaidi kukaa karibu na Yesu kama ishara ya upendo. Hii si kwa sababu tu alipendezwa kukaa naye, bali kwa sababu kwa hamu kubwa alipenda sana kusikia mafundisho ya Yesu juu ya ufalme wa Mungu na wokovu wetu. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 39. Mariamu anaonyesha upendo wa dhati kabisa kwa Yesu na ishara kuu ya unyenyekevu. Nasi pia tunapaswa kila mmoja kujitafakari kutoka ndani kabisa ya dhamiri yake na kujiuliza maswali kama vile: je, ninampokea Kristo kwa ukarimu na upendo mkuu kama Mariamu na Martha? Je, ninakaa karibu na Yesu na kusikiliza mafundisho yake? Mara nyingi tunajiuliza mmoja mmoja kuwa wapi nitakutana na Yesu, nimkaribishe kwangu, nikae naye, nisikilize mafundisho yake. Ndugu zangu, Yesu Kristo anasema mwenyewe katika Injili ya kuwa yeye yu pamoja nasi hata milele, na anawaambia mitume wake, yeyote awapokeaye ninyi anipokea mimi, na anipokeaye mimi anipokea aliyenituma. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 40. Basi kumbe kwa mantiki hiyo, kadiri tunavyowapokea wanadamu wenzetu duniani hapa, tunampokea Yesu Kristo mwenyewe. Kwani pasipo na mapenzi ya dhati kwa wenzetu, hatuwezi kusema tunampenda Kristo. Tunampokea Kristo kwa kuwajali yatima, kuwafariji wagonjwa, kuwavika wasio na nguo, kuwalisha wenye njaa, kuwanywesha wenye kiu. Kwa kupitia hayo tunaonesha moyo wa ukarimu na upendo kama kwa Martha na Mariamu kwa Kristo, na tunampokea na kukaa naye daima. Lakini pia ndugu zangu, kwa maisha ya sala, tafakari ya neno la Mungu na sakramenti za Kristo katika kanisa, tunampokea Kristo na kukaa naye daima. Ndugu zangu, kumbe tunapaswa kuishi maisha ya sala, kuyatafakari na kuyaishi maandiko matakatifu ya Mungu na kuziishi sakramenti za Kristo katika kanisa ili tuwe na mwenendo ule wa Kikristo. Maisha yetu katika Kristo lazima yatawaliwe na matendo mema, kwani kwayo ndiyo tunapokea tunu zile alizotuwekea Kristo kwa ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, Ukristo wetu lazima daima uendane na mabadiliko ya ndani kabisa, kwani pasipo kufanya hivyo tutakuwa tunafanya kazi bure kujiita Wakristo. Martha anamlalamikia Kristo kuwa anafanya kazi peke yake na ndugu yake amekaa tu. Lakini Yesu anamkaripia Martha na kumwambia anasumbuka na vitu vingi ili kuuridhisha mwili. Bwana alimkaripia Martha si kwa sababu tu alifanya vibaya, la hasha, ila anamkaripia ili tu kumwonyesha kuwa yale anayoyahangaikia si ya thamani zaidi katika ufalme wa mbinguni zaidi ya yale Kristo anayoyafundisha. Katika maisha yetu ya kila siku, nasi tunapaswa kufanya tathmini juu ya matendo yetu na kujiuliza kama tunatimiza wajibu wetu pasipo na manung'uniko juu ya wenzetu. Lakini swali la msingi kabisa kujiuliza na kutafakari leo ni je, majukumu yetu tunayoyafanya kila siku yanatuweka karibu na Kristo au yanatufanya tunampokea Kristo kwa ukarimu na kukaa naye kusikiliza mafundisho yake? Maana endapo tukifanya majukumu yetu mpaka kusahau uwepo wa Mungu, basi majukumu hayo yatakuwa ni ubatili mtupu, Na tutakuwa tunahangaikia miili yetu kupita kiasi, pasipo kutambua kuwa tunu zile alizotuwekea Kristo kwa ufalme wa mbinguni ni za thamani kubwa kuliko hata wajibu zetu za kila siku. Kwani tukihangaika sana kutaka kuridhisha miili yetu, hatuwezi kamwe kukaa karibu na Kristo, kwa kuwa miili yetu imejawa na tamaa nyingi, na kama tukipa kipaumbele itatufanya tuingie katika mitego ya dhambi na kusahau zaidi kazi yetu ya kuokoka. Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Warumi anasisitiza kuwa kama mnataka kuishi kwa kufuata matendo ya mwili, mmekufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Rejea barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 13. Mwisho, ndugu zangu, familia ya Mungu, katika mwezi huu wa Rozari Takatifu kwa mama yetu Bikira Maria, tumuombe Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria atujalie moyo wa ukarimu na upendo, ili tuweze kuwapokea wenzetu katika maisha yetu ya kila siku na tuweze kukaa karibu na Kristo kwa njia ya sala, tafakari ya neno lake na kushiriki kikamilifu katika sakramenti zake takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Alfred Mjata wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua Ntungamo iliyopo katika Jimbo Katoliki la Bukoba.
Ila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea, na nivitunze viumbe vyako. Moyo wangu watamani kukupa pendo, mwili unanisaliti kwa udhaifu, ila ninatiwa nguvu kwa neno lako. Unaweza mambo yote, nisaidie. Bwana Mungu, wewe wajua maneno yangu nayo matendo ninayopenda na kutamani, ninayowaza na kunuia. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, ili mimi nijifunge vizuri kifungo cha upendo, fadhila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako,